Tupo katika ulimwengu ambao makwazo na kukatishwa tamaa imekuwa ni hali ya kawaida katika maisha yetu. Tunakwazwa kila sehemu, lakini hatuzuii kiasi cha kuweza kusonga. Tunafadhaishwa, lakini hatufungiwi milango ya kutufanya tusishindwe kuyashinda hayo yote. Kujiua kumekuwa suluhisho la kudumu la wengi ambalo ni la muda mfupi tu, ingawa ni vigumu kuamini hali yenye kufadhaisha, hata ile unaohisi imepita uwezo wako ni ya muda tu. Amini kuwa hata hiyo inaweza kubadilika na kuwa bora kama usivyotazamiwa. Kumbuka, huwezi kupanda mlima kwa hatua moja tu, lakini unaweza kuupanda hatua kwa hatua mpaka ukafika mwisho. Ndivyo unavyoweza kukabiliana na matatizo hata yakiwa makubwa kama mlima. Hebu wafikirie watu hawa katika Biblia. Licha ya kukata tamaa hadi mwisho, hata wakatamani kufa, bado hali zao ziliweza kubadilika. Unamkumbuka Rebeka yule wa Mwanzo 25 mstari wa 22? Alisema hivi, ikiwa hivi ndivyo ilivyo, hasa kwa nini niko hai? Lakini pia Musa katika kitabu cha Hesabu 11 mstari wa 15 alisema, tafadhali niue kabisa, wala usiache niutazame msiba wangu. Lakini pia Eliya katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 4 alisema, iondoe nafsi yangu kwa maana mimi si bora kuliko mababu zangu. Lakini Ayubu, nadhani unamkumbuka. Yeye alisema katika kitabu cha Ayubu la uzazi. Ukisoma visa vya Biblia vihusuvyo hawa watu, utaona kwamba hali zao zilibadilika zikawa bora katika njia ambayo hawakuiwazia kabisa. Hivyo inaweza kuwa hivyo kwako pia. Katika kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 5 inasema, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa, sitakuacha kabisa. Usikate tamaa.